Sana.
Ndio.
Na kile najua ni ikiwa wewe unataka kuenjoy game mpaka uunge moja timu.
Ndio.
Uwe mwana timu hii au hii, ndio wewe utaenjoy.
Ndio. Ndio.
Hata ukienda tu ugenini mahali unakuta timu mbili zinacheza, utajikuta unaanza kusympathize na moja.
Ndio. Ndio.
Nilipokuwa naishi Ujerumani, timu yangu kwanza ilikuwa inaitwa Hannover 96.
Ndio. Okay.
Alafu baadaye nikatoka Hannover 96 nikaenda kwa Bayern Munich.
Ndio.
Wakati ile wa Gerd Müller
Aha.
na Beckenbauer na Uwe Seeler.
Ndio. Ndio.
Sasa baadaye nilipoenda kukaa Uingereza nikaingia kwa timu ya Liverpool.
Ndio.
Ndio ilikuwa mimi naunga mkono sana Liverpool team.
Ndio.
Baadaye nikaenda kwa Man U.
Ndio.
Alafu Man U ilikuwa mimi na support Man U sana.
Ndio.
Mpaka wakati mwingine wa mashabiki yao wakaanza kufanya fujo.
Ndio.
Walikuwa wanafanya fujo mingi zaidi.
Ndio.
Mpaka wakati mwingine FIFA ikawaban kwa mwaka moja.
Ndio. Ehe.
Kwa mwaka hiyo moja Man U ilikuwa inacheza kwa kiwanja bila mtu mashabiki hata moja.
Eh.
Mimi nikahamia Arsenal.
Aha.
Sasa hadi wakati huo, toka wakati huo mpaka sasa mimi niko Arsenal.
Eh.
Na hapo ndio ukaanza kupenda kutangaza ukiwa kwenye rally kwa kuna so and so na mpira anaenda anaenda. Kwa hisani ya wasikilizaji wetu tufanyie tu kamoja Raila na mpira.
Lakini mbeleni kwanza, nilikuwa nakuwa kijana.
Ndio.
Yes.
Timu hapa kulikuwa zamani timu ya Central Nyanza na North Nyanza.
Ndio.
Yes.
Na wakati huo kulikuwa na wachezaji ambao walikuwa wanachezea Kenya kama Elijah Lidonde, Shem Shimoto, Onialo Opiche, Okumomari Wembe, Joe Kadenge,
Ndio. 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 Ndio.
Yes.
huyo nani Seth Lugonzo.
Mm.
Hawa walikuwa wanachezea North Nyanza.
Mm.
Central Nyanza kulikuwa na Bobby Oronge, kulikuwa na Duora Poyo, kulikuwa na Olela, kulikuwa na goalkeeper Onyul, na Okoth Ben na kadhalika.
Mm. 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 Ndio.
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 Owiti Hatari na Ambrose Pada.
Ndio.
Alafu sasa kutoka pale kukaja kwa ilikuwa Central Nyanza na North Nyanza, alafu kulikuwa Kenya inacheza na Uganda.
Ndio.
Na wakati ile wakati wa Kadenge naye.
Yes.
Joe Kadenge.
Ndio.
Amecheza mpira sana sana, naona ameandika kitabu.
Ndio.
Yes.
Mimi nimeandika forward kwa kitabu yake ambayo tulilaunch mwaka jana.
Ndio. Ndio.
Ambayo inaonyesha historia ya soka hapa kwetu.
Ndio.
Sasa mimi sasa hutumia mchezo wa mpira kwa siasa kuonyesha kwamba siasa ni kama mchezo wa mpira.
Ndio.
Ndio.
Wakati ile ya ukoloni, referee walikuwa na kwa wazungu.
Ndio.
Wazungu walikuwa referee na linesman walikuwa ni Wahindi.
Ndio.
Na wakati huo kulikuwa hakuna fujo pale mpira kuchezwa.
Ndio. Ndio.